Mwimbaji aliimba akiwa na assurance,
Uyu muririmbyi yaririmbye nk'uwufise murekarengane,
aliimba ana uhakika,
yaririmbye afise ivyizigiro.
Maana mahali pote anapokuwa Mungu yuko pamoja naye.
Ahantu hose haba ari ati Imana ibiri kumwe nawe.
Mkono wa Bwana unaendelea kumzunguka kama vile bahari.
Ukuboko kw'Imana kwama kumukikuje nk'ikiyaga.
Aliyamaanisha kwamba hakuna hofu yoyote anaweza kuwa naye.
Aravuga muri we yuko ata bwoba n'inkeka afise muri we.
Hata kama adui anaweza kuinuka, anajua kwamba mkono wa Bwana uko pamoja naye.
Naho umwansi yohaguruka azi neza ko ukuboko kw'Imana kuri kumwe nawe.
Hata shida zinaweza tokea ndani ya maisha, anajua kwamba Mungu yuko pamoja naye.
Naho ingorane zomushikira amenya yuko ukuboko kw'Imana kuri kumwe nawe.
Maana neno la Mungu liko wazi, linasema kwamba mazuri ni ya kwetu na mabaya ni ya kwetu.
Ijambo ry'Imana ribivuga rivyeruye yuko ibyiza ni ibyacu n'ibibi ni ibyacu.
Hata kama mabaya yanaweza kututokea, mkono wa Bwana hujatupungukia.
Naho ibibi vyodushikako ukuboko kw'Imana ntikuraba kugufi.
Lakini ni hili tuweze kuyafikia malengo ya Mungu.
Ariko ni ngombwa dushike ku ntumbero y'Imana.
Amena.
Amen.
Usisahau kwamba kuna jambo linaweza tokea mbele zako,
Ntiwibagire yuko hari ikintu gishobora gushika imbere yawe,
unaweza kuliona kuwa ni mlima mzito,
ukabona ko ari umusozi ukuremereye,
lakini unakufikisha mahali pazuri.
ariko izo ngorane zikagushikana ahantu heza.
Amena.
Amen.
Hebu nikupe mfano.
Ndaguha akarorero.
Mtu anaweza kufariki ndani ya familia
Umuntu ashobora gupfa mu muryango
kama tulivyoyasikia kwa mchungaji Innocent,
nk'uko byashikiye umupastori wacu,
na watu wakanungunika, watu wakakata tamaa, watu wakaona ndio mwisho wa maisha.
abantu bakababara cyane, akaba abantu bagacika intege, abantu bakabona yuko birangiye mu bugingo bwabo.
Lakini kupitia malengo ya Mungu inawezekana huyu anaweza kufariki ili wengine wapate kuokolewa.
Ariko biciye mu bugombe bw'Imana, umwe ashobora gupfa kugira ngo abandi basigaye bakizwe batari bwakizwe, kuko biciye mu bishingantahe by'uyu abandi bagahindukirira Imana.
Maana kupitia ushuhuda wa huyu wengine wanamrudilia Mungu. Amen.
Amen.
Kumbe usinungunike
Kumbe ntubabare
kwa kila jambo linalokutokea mpendwa.
ku kintu icyo ari cyo cyose kigushikiye.
Mwambie Mungu tukufu kurudilie.
Bwira Imana ati icyubahiro ni icyawe.
Amen.
Amen.
Mada yetu ya siku ya leo,
Inyigisho zacu z'uno munsi:
tafuta neema machoni pa Mungu
rondera ubuntu imbere y'Imana,
nawe utapata agano thabiti.
nawe uzoronka amasezerano y'ukuri.
Mada yetu ya siku ya leo, ninarudi tena,
Ndasubiramo:
tafuta neema machoni pa Mungu
rondera ubuntu bw'Imana imbere y'Imana,
nawe utapata agano la kweli.
nawe uzoronka isezerano ry'ukuri.
Amen.
Amen.
Waliotafuta neema ya Mungu,
Abarondeye ubuntu bw'Imana,
Mungu aliendelea kufanya agano nao,
Imana yabandanije kugirana amasezerano nabo,
hata kama kuliweza kutokea mambo magumu katika maisha yao.
naho haciye ingorane mu bugingo bw'abo bantu,
Mungu alionekana kwao kama ngao.
Imana yabandanije kubonekana nk'inkinzo.
Mungu alionekana kwao kama ulinzi.
Imana yabandanije kubonekana nk'urukingo.
Mungu alionekana kwao kama msaada.
Imana yabandanije kubonekana nk'imfashanyo mu bugingo bwabo, nk'ibyizigiro.
Mungu alionekana kwao kama matumaini. Mungu alionekana kama wokovu.
Ni Imana yabonekanye nk'agakiza ku bugingo bwabo.
Na wengine walimuona Mungu kama uponyaji.
Abandi babonye Imana nko gukira.
Amena.
Amen.
Tafuta neema kwa Mungu,
Rondera ubuntu ku Mana, na Imana irogira amasezerano masha nawe.
atafanya agano na wewe. Tukipekua pekua Biblia zetu,
Tubumburuye Bibiliya zacu,
tutakuta watu wengi walifanya agano na Mungu.
dusanga abantu benshi baragize amasezerano n'Imana.
Agano la kwanza likaanza na Ibrahimu.
Isezerano rya mbere ryatanguranye na Ibrahimu.
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka nyumbani kwa baba yako uende mahali nitakapokuongoza.
Imana ibwira Aburahamu ati va mu muryango wanyu ugende iyo ngiye kukwereka.
Ibrahimu akaitafuta hiyo neema kwa Mungu,
Ibrahimu arondera ubwo buntu ku Mana.
maana alikubali sauti ya Mungu, akatii sauti ya Mungu, akaenda sawa sawa na jinsi Mungu alivyomwambia.
Ibrahimu yumviriza ijwi ry'Imana, araryubaha, agenda nk'uko Imana yamutegetse.
Mungu akafanya agano na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa baba wa mataifa yote.
Hanyuma Imana ikorana nawe isezerano. Imana ibwira Aburahamu, nzokugira se w'amahanga yose.
Amen.
Amen.
Bwana aliendelea kufanya agano nyingi sana,
Imana yabandanije kugira amasezerano menshi.
lakini ninataka tujifunze kwa mtu mmoja
Twige ku muntu umwe
ambaye Mungu alifanya agano naye,
Imana yagiranye amasezerano,
kwa maana mtu huyu alitafuta neema machoni pa Mungu.
kuko umuntu yagize umwete wo kurondera ubuntu ku Mana.
Jinsi usiku unaingia, jinsi mchana unakucha, aliendelea kutafuta neema machoni pa Mungu.
Uko bwira, uko bwaca, yabandanya kurondera ubuntu ku Mana.
Hata kama mambo yalibadilika, Mungu akasema ninakwenda kuharibu na kuangamiza, lakini wewe nitafanya agano na wewe.
Nubwo ibintu byahinduka, Imana iravuga, ngiye guhonya, ariko wewe nzogira isezerano nawe.
Amen.
Amen.
Bwana atafanya agano na wewe
Imana igiye kugira isezerano nawe
ikiwa utakubali kutafuta neema machoni pake.
niwemera kurondera ubwo buntu bw'Imana mu maso y'Imana.
Wengine wanatafuta neema machoni pa ndugu zao,
Abandi barondera ubuntu ku miryango yabo,
wengine wanatafuta neema machoni pa mataifa,
abandi bakarondera urukiza ku mahanga,
wengine wanatafuta neema machoni pa wafalme.
abandi bakarondera urukiza ku bami.
Lakini Bwana anasema tafuta neema machoni pake,
Ariko Imana ivuze ati rondera urukiza imbere yayo, kandi Imana izogira amasezerano nawe.
naye atafanya agano na wewe. Mkono wake hautakupungukia,
Ukuboko kw'Imana ntikuzokugerukira,
ataendelea kukuzunguka kama bahari.
ukuboko kw'Imana kuzobandanya kugukikuza impande zose.
Unajua,
Mbe waruzi?
nimesema habari za Ibrahimu, lakini kirudi nyuma kidogo, agano la Ibrahimu ni agano la pili.
Navuze inkuru za Aburahamu. Subiye inyuma, Aburahamu yaronse isezerano rigira kabiri,
Maana la kwanza Mungu alilianza na Adamu na Hawa katika bustani,
kuko isezerano rya mbere ryabaye rya Adamu na Eva mw'itongo.
ambapo Mungu aliwaambia msiguse kwenye tunda.
Imana irababwira, ntimuze mukore kuri iki camwa.
Hiyo ilikuwa ni agano ya Mungu, msiguse kwenye tunda.
Iryo ryari isezerano ry'Imana na Adamu, ntuze ukore kuri iki camwa.
Lakini walishindwa kulinda ile neema.
Ariko bananirwa kurinda ubuntu bahawe, bibananiye kubizigama, isezerano ry'Imana ribavako.
Waliposhindwa kuilinda neema, agano ya Mungu ikatoka juu yao. Walikuwa na agano ya maisha ya umilele, lakini walipotoka kwenye neema, agano la Mungu likapunguka, miaka yao ya kuishi ikapunguka, yale maisha ya umilele ikapunguka.
Bari bafise isezerano ryo kubaho ibihe bidashira, ariko bavuye muri ubwo buntu bw'Imana, iryo sezerano ry'Imana rirageruka kuri bo, imyaka yabo yo kubaho irageruka, kubaho ibihe bidashira birageruka.
Agano la kwanza likafa.
Iryo sezerano rya mbere rirapfa,
Lakini kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu, alikuwa na mpango na mwanadamu, akasema tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
kuko Imana yakunze umwana w'umuntu. Imana yari ifise umugambi n'umwana w'umuntu. Imana iravuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu.
Mungu hakutaka mwanadamu apotee, aliendelea kumtafuta mwanadamu
Imana ntiyagombye ko umuntu azimira. Imana ibandanya kurondera umwana w'umuntu,
na akaendelea kufanya maagano na maagano.
kandi Imana ibandanya kugira amasezerano n'amasezerano.
Alafu ilifika wakati
Haragera igihe
wanadamu walipoanza kuzaana,
abana b'abantu batanguye kugwira,
wanadamu wakaongezeka.
abana b'abantu baragwira, barabyarana, bamaze kugwira
Walipoongezeka pakazaliwa mabinti wengi sana
havuka abigeme benshi kuruta abahungu, abigeme beza cyane babereye ijisho.
zaidi ya wanaume, wabinti wazuri sana, wenye kupendeza sana. Naona ukiwatazama kwa siku ya leo huwezi kuwapata,
Ubarondeye muri iki gihe nibo baronka, kuko bari akaranga babereye cyane.
maana walikuwa wanavutia sana, wanapendeza sana. Hata ikafika wakati wana wa manabii ama watoto wa Mungu ambao walikuwa mbinguni wakajaribu kuchungulia katika ulimwengu, wakaona wabinti wazuri, wakaanza kuwatamani.
Haragera igihe abavugishwa, abana b'Imana bari mu ijuru bihweje mu buryo bw'impwemu, babona abo bigeme batangura kubifuza.
Ole kwa watoto wa Mungu
Ene ubuhombe ku bana b'Imana.
ambao tunajiita watoto wa Mungu, lakini bado tungali tunavutwa na tamaa, tungali tunavutwa na anasa za dunia.
Twiyita ko turi abana b'Imana, ariko tugikwegwa n'ibyifuzo, tugikwegwa n'iby'isi, n'ubuhombe bakundwa cyangwa abana b'Imana.
Hiyo ni ole wapendwa, hawa watoto wa Mungu walipotazama macho yao katika ulimwengu, wakaona wabinti wazuri, ndipo walishuka wakaenda wakazini na mabinti yao,
Abo bana b'Imana bihweje abo bakobwa, babona abo bakobwa barururuka, bacumura n'abo bakobwa,
ikawa ole kwa dunia.
Habaho ubuhombe ku isi.
Walipozaa na mabinti,
Bamaze kubyara n'abo bakobwa,
dunia ikajaa machafuko,
Isi ibandanya kuzura ibibi, ibibi bibandanya kwiyongera ku isi.
mabaya yakaendelea zaidi. Mungu akasema, ninajuta, ninalia, kwa nini Muumba mwanadamu?
Imana iravuga, ndicujije, ndarira, Kuki naremye umwana w'umuntu?
Maana aliona mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu anakataa sura ya Mungu
Imana yabonye umwana w'umuntu mu ishusho y'Imana, akima ishusho y'Imana,
na kujifananisha na mnyama,
akagenda kwihindura nk'igikoko.
ikawa huzuni mbele za Mungu.
Habaho umubabaro munini ku Mana.
Mungu akasema, kwa sababu wanadamu wanafanya hivyo,
Imana iravuga, kuko abana b'abantu bagize ibi,
napunguza tena miaka.
nongeye kugerura imyaka y'umwana w'umuntu.
Mpendwa, nataka nikwambie hivi, kadiri jinsi unaendelea kufanya mabaya,
Reka nakubwire mukundwa, uko ubandanya winjira mu bibi, niko Imana igenda igabanya imyaka yawe yo kubaho ku isi.
ndivyo Mungu anaendelea kupunguza miaka yako, na kadiri jinsi unavyofanya mema, Mungu anaendelea kuongeza miaka yako.
Kandi uko ugenda ukora ibyiza, niko Imana igenda yongera imyaka yawe yo kubaho.
Si mnajua habari za Hezekia?
Mbega nimwibuka inkuru za Hezekiya,
Si alikuwa mfalme wa Israeli?
umwami w'Abisirayeli?
Alifanya mema hekaluni mwa Bwana, alifanya mema kwa taifa la Israeli.
Yakoze ibyiza mu ihema ry'Imana, mu bwoko bw'Abisirayeli.
Mungu alipomwambia Isaya, nenda mwambie kwamba atayarishe, maana siku zake zimekwisha.
Imana ituma umuvugishwa wayo Yesaya ati: genda ubwire umwami yuko agiye gupfa.
Hezekia alimlilia Mungu,
Hezekiya umwami aririra Imana, arabwira Imana, yibuka ibyo nagukoreye.
akamwambia Mungu, kumbuka yale niliyoyatenda. Mungu akamwambia Isaya, rudi kwa Hezekia umwambie kwamba hatakufa, lakini nitamuongezea miaka 15 ya
Imana ibwira Yesaya, subira ku mwami umubwire ko ntashobora gupfa, ndamwongera imyaka 15 yo kubaho.
Amen.
Amen.
Kadiri jinsi unavyotenda mema, Bwana anaendelea kuongeza miaka,
Uko ukora ibyiza, Imana nayo ikongera kubaho.
na unapotenda mabaya, Bwana anaendelea kupunguza.
Uko ukora ibibi, Imana igabanya imyaka yawe.